Kujiandaa kuomba kabla ya kuomba. Wengi wenu hamjui hata maombi yanahitaji maandalizi, kuandaa ufahamu wako, kuandaa moyo wako, kuandaa utulivu katika kiwango ambacho kila neno unalolisema halitoki mdomoni, linatoka moyoni mwako. It flow from your heart. Unaweza ukaniona nimetoka kwenye maombi masaa 6, lakini una hakika nimetumia masaa 3 kujiandaa nikaomba 3. Au wakati mwingine ukatumia hata masaa 4, hata masaa 5 kujiandaa ukaomba lisali moja. Wewe unanyanyuka tu, baba katatata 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 pururururu pata tatatata chiki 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 chiki. Una tofauti na mganga wa kienyeji. Umewahi kujikuta unapiga magoti namna hii, baba katika jina la Yesu? Unakumbuka kuna jamaa ulimwambia utamtumia ile 500,000, umetuma kweli? Hivi wangapi wako na mimi? Wangapi wako na mimi? Wangapi wako na mimi? Umewahi kujikuta kwenye kesi cha namna hiyo? Baba katika jina la Yesu, unakumbuka ulimwambia mwenye nyumba utapunguza kodi. Sipo kwenye simu, mtumie kwanza ili uombe. Na useme, okay. Unatuma na unarudi tena. Roho Mtakatifu wewe ni mwema. Hivi unakumbuka ulimwambia mama kwamba utampigia eh? Unaonaje ungempigia kwanza, unanyanyuka tena, mama. Yeah. Au unamwandikia message kunena kwa lugha rimo shanda rabo sika yanda raba. Raba shanto ro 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 ro. Nakuja wiki ijayo ro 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 ro. Hii ni tafsiri hujajiandaa. Ni sawa na unajua saa zingine fanya hivi. Njoo bwana. Njoo na kiti chako. Njoo na kiti chako, njoo na kiti chako. Saa zingine fanya hivi, mmechoka. Njoo, hivi unaweza kukaa hapa mheshimiwa, au nisije nikaja ukanipeleka mahakamani kesho. Kaa hapo vizuri pole pole. Saa zingine fanya hivi, ndio maana watu wengine hata wanaweka viti vyumbani vyao kwenye maombi. Kione kiti hichi hapa na ni Mungu na ni baba yako unaongea naye. Unaweza kuongea na baba yako huku una chati. Unaweza kuongea na baba yako huku hujamaliza neno, unaenda kumalizia neno kwanza alafu unarudi unaongea naye. Kwa hiyo watu wengi hawana nidhamu ya maombi. They don't have what we call prayer discipline. They don't have it. So sometimes you stand before the Father, you see him. And if you pray before him, there are things you need to escape. Unashangaa watu wengine wanazima simu kwa sababu wanajua simu ni distraction. Ama unaweka flight mode kwa sababu wanajua simu ni distraction. Ni nusu saa lakini wanazima hiyo simu. Hata ukamuita kwenye dili ya pesa, mwa kujikuta huko kwenye maombi, bosi wako anakupigia simu na umesave herufi kubwa boss. Unasema, hey, hey, baba nakushukuru, baba nakushukuru. Hey, hello boss. Hey. Kakai my friend. Hello boss. This is very embarrassing.